Mpenzi mtazamaji, na kukaribisha kwenye kipindi hiki kwenye kituo chetu cha Sauti ya Rehema TV ili kwamba tukaweze kwenda pamoja. Nataka tuzungumze masuala machache kuhusu imani, tukijifunza kutoka kwa baba yetu Ibrahimu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari ni wa 2 na kuendelea. Biblia ikasema ya kwamba akasema, umchukue mwanao mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoa sadaka za kuteketezwa huko juu ya mlima mmoja wapo nitakao kuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni na kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatwaa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na baba yake Ibrahimu, akanena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja. Mpenzi mtazamaji, nataka nikufahamishe ya kwamba hii ni hadithi tu ambapo Mungu alikuwa amezungumza na Ibrahimu akimuhitaji akaweze kumjaribu kwa kutumia mwana wake atolewe kama sadaka. Na sasa Ibrahimu aliposikia habari hiyo, yeye hakusita. Yeye hata hakuconsult na mke wake, hakuomba ruhusa ili kwamba akaweze kumtolea Mungu sadaka. Lakini yeye akamchukua mwanake pamoja na vijana waliomsaidia, wakaondoka pamoja kuelekea Moria ambapo walikuwa wanafaa kwenda kutoa sadaka. Katika njia hiyo, Biblia inaniambia ya kwamba walipokaribia mlima ambapo walikuwa wanafaa watoe sadaka, akawacha wale vijana wengine na akaendelea na kijana yake. Walipofika mahali pale, kijana akawa anauliza baba yake ya kwamba tunayo kila kitu ambacho kinahitajika kwa ajili ya kutoa dhabihu, lakini mbona sioni mwana kondoo atakayetolewa? Hili ilikuwa ni jambo ambalo ninajua kila Mkristo akisikia linamchoma ndani ya mpaka ndani ya moyo. Kwa sababu kijana anauliza ya kwamba ni vipi ambavyo bwana wangu babangu anaenda kutoa sadaka, lakini hatujapeleka kitu kitakachoenda kutolewa. Lakini hakujua ya kwamba yeye ndiyo sadaka itakayoenda kutolewa. Lakini ninashukuru Mungu kwa sababu Ibrahimu hakuuliza maswali, kumaanisha ya kwamba alikuwa tayari kwa gharama chochote kile. Usisahau ya kwamba mtoto huyu alizaliwa kwa uzee wa baba yake. Yeye alikuwa amengojewa kwa miaka mingi, lakini baba yake akawa tayari kumtoa, maana alijua ya kwamba huyu alitolewa na Mungu, na kama Mungu amemhitaji basi mimi ni nani kupinga? Wapendwa, ninajua ya kwamba ikifikia masuala kama hayo, sisi kama wanadamu tutaanza kujiuliza maswali nyingi. Sisi tunasema hili jambo ni kama haliwezekani. Kama sasa Mungu ameona ni vyema nikaweza kumuua mtoto huyu, basi hangenipa. Lakini mara nyingi wapendwa, nataka niwaambie ya kwamba imani ni mambo ambayo sisi wenyewe hatujayaona, lakini tunaamini ya kwamba yanakuja kutendeka. Ukisoma kwenye kitabu cha Waibrania 11, Biblia inatuambia ya kwamba basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kumbuka kwamba Ibrahimu hakujua ni kipi ambacho Bwana anaenda kufanya pale mlimani. Hakujua ni vipi Mungu angeweza kushughulika na kuhakikisha ya kwamba mtoto wake ameweza kukombolewa, lakini alikuwa tayari kumtoa mtoto wake. Sijui wewe kama Mkristo unaweza toa nini kwa ajili ya kazi ya Bwana. Sijui wewe kama Mkristo, Bwana akikutuma leo akikwambia ninataka unifanyie kazi, ni mara ngapi sisi tumekuwa tukitoa excuses? Ni mara ngapi sisi tumekuwa tukisema kwamba Bwana hili haliwezekani? Ni mara ngapi sisi tumesema ya kwamba Bwana sio mimi, wacha iwe mtu mwingine.
Bwana anapokuita, anakuita akiwa na sababu. Bwana anapokutuma mahali, anakutuma akiwa na sababu. Lakini mara nyingi wapendwa, sisi tumekuwa watu wa maswali mingi. Sisi tumekuwa watu wa kupingana na sauti ya Mungu. Na ndiyo maana mara nyingi yale ambayo tunayaomba hatuyapati. Kwa sababu kabla hatujaweza kuamini, ni lazima kwanza tuone chances ya hii kitu kupatikana. Bwana amekwambia kwamba ninaenda kukubariki na kitu fulani, wewe unaanza kusema na chances ya kupata iko wapi? Just imagine umefikia ile dakika ya mwisho, lakini Bwana bado anakuambia songa mbele. Yaani kumbusha hadithi ya wana wa Israeli wakati wamefika mwisho, mbele kuna bahari, wamefika ukingoni, hawajui ni kipi kitakachofanyika. Lakini imani inawaambia songeni mbele. Kwa hivyo ninataka nikwambie pia, hata kama hali imekufikisha mahali gani, hata kama mambo yamekuwa machungu kiasi gani, ninataka nikwambie ya kwamba wewe kuwa na imani ya kwamba mambo yanaenda kuwa mazuri. Na sio imani tu ya mambo ya kawaida, lakini ninataka uamini ya kwamba kama Kristo aishivyo, yale ambayo tunayahitaji both spiritually na hata materially, tuamini ya kwamba Bwana anaenda kushughulika. Ninataka uamini tu, na imani ujue ya kwamba inahitaji mambo kadhaa. Jambo ya kwanza, ukuwe mtu ambaye wewe ni mtu mtiifu. Be very obedient. Inahitaji utiifu ambao hata kama mambo hayaendi vile unavyohitaji, lakini hakikisha ya kwamba unaitii. Tii sauti ya Bwana. Bwana amekwambia peana kitu hiki, wacha kuuliza maswali. Bwana amekwambia kwamba nenda kamsaidia mtu fulani, wacha kuuliza maswali. Bwana amekwambia kwamba ninataka unitumikie, wacha kusema nitafanya namna gani, mimi nitajibalance kiaje, ni kazi hii ambayo ninafanya iko namna gani. Ninataka nikwambia kwamba wakati Bwana anakuita, anakuita akiwa na sababu. Jambo la pili, Bwana anachunguza pia your attitude, hali yako ya kimawazo, vile wewe una react kwa hili jambo. Imani inahitaji hali, hata kama hali haionyeshi dalili yote ya kwamba inaenda kuwa nzuri, wewe amini tu ya kwamba Bwana anashughulika. Wewe amini tu kwamba Bwana anafungua njia. Wewe amini tu ya kwamba mambo yanaenda kuwa mazuri, hata kama unaona ya kwamba jua inaelekea kutua, lakini kile kitu ambacho umekuwa ukikingojea au hujakiona, ninataka uamini ya kwamba Bwana anaenda kushughulika. Na Mungu aliye mwaminifu anaenda kukubariki. Bwana anaenda kukushughulikia kwa njia ya ajabu katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu haya mambo yote yanahitaji matumaini. Matumaini. Amini ya kwamba hili jambo linaenda kupatikana. Wakati mambo yanachukua mkondo mwingine, wewe uamini ya kwamba Bwana ako in control na hili jambo halitaweza kufanyika lolote baya. Na wewe tu endelea tu confess, endelea kukiri, endelea kutangaza kwa kinywa chako ya kwamba mazuri yanakuja upande wangu, mazuri yananikujia, mazuri nitayapata, mazuri yanaenda kufanyika. Na bila shaka kupitia kwa imani hiyo Bwana anaenda kushughulika. Je, unajua ya kwamba yale mambo ambayo hayaonekani yaliweza kuumbwa kupitia kwa maneno? Je, unajua ya kwamba Bwana akiamua ya kwamba anaenda kutenda, hata kama mambo yako magumu kiasi gani, anaenda kuyatenda? Kumbuka hata uumbaji wa ulimwengu. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, inatueleza jinsi ambavyo ulimwengu uliumbwa na vyote vilivyomo ndani yake. Biblia inasema Bwana akasema na iwe, Bwana akasema na iwe, Bwana akasema na iwe, na hatimaye yote tuliweza kuyashuhudia yakiweko. Kwa hivyo ninataka nikuhakikishie ya kwamba hata kama mambo yanakuwa magumu kiasi gani, wewe amini tu ya kwamba Bwana anaenda kutengeneza njia. Wewe amini tu ya kwamba mambo mazuri yanaenda kufanyika. Amini kama Ibrahimu ambaye alikuwa tayari kumtoa mwana wake pasipo kujali gharama, pasipo kujali ya kwamba huyu mtoto nimemngoja kwa muda gani. Kumbuka kwamba Ibrahimu alikuwa na option hata ya kumtoa Ishmael, lakini kwa sababu Mungu hakuwa interested na Ishmael, alikuwa anamtaka Isaka. Basi yeye akasema kwa sababu anataka Isaka, mimi sitamtoa Ismail, bali ninaenda kumtoa Isaka.
Ninataka nikuhakikishie mpenzi mtazamaji ya kwamba Bwana anaposema jambo anajua ni vipi atakavyoishughulikia hali yako. Wewe amini tu pasipo kuuliza maswali, hata kama mambo yamekuwa magumu kiasi gani, ninakuhakikishia kwamba Bwana anaenda kushughulika katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo kufikia hapo, mimi nataka nikuombe ya kwamba hata kama hali hii, hata kama daktari amesema ya kwamba utakufa, my brother, my sister, ninataka nikwambia kwamba amini ya kwamba wewe you are made all, you are all. Yani wewe ni mzima katika jina la Yesu Kristo. You won't die. Hata kama unaambiwa ya kwamba utafutwa kazi next week, wewe amini ya kwamba Bwana anaenda kushughulika katika jina la Yesu Kristo. Na useme ya kwamba hata kama list ya majina itasomwa yangu haitakuwepo, maana Bwana anasimama pamoja na mimi. Hata kama mambo ni magumu kiasi gani, amini ya kwamba Mungu aliye mwaminifu anaenda kushughulika katika maisha yako. Kuwa na imani mpendwa. Mara nyingi tukizungumzia masuala ya mbinguni, watu wanaonanga ya kwamba mbinguni ni mbali sana. Mwingine anakuambia sisi tukizaliwa tulikuwa tunaambiwa Yesu karibu anarudi. Wengine wanasema kwamba hata mababu zetu waliambiwa karibu anafika. Wengine wanasema hii Biblia iliproduciwa zaidi ya miaka 2000 na ilikuwa inasema karibu. Kumaanisha ya kwamba hata hii mambo ni kama haiwezekani, ni kama hii ni hadithi tu. Lakini ninataka nikuhakikishia mpenzi mtazamaji ya kwamba wakati Bwana amesema anakuja, atakuja, maana neno lake ni kweli na ni amina. Wacha Bwana azidi kukusaidia, akupe ufahamu mwafaka, uweze kufahamu ya kwamba wewe umeitwa na makusudi. Wewe umeitwa na Bwana akiwa anajua ni wapi atakako kuelekeza. Usikate tamaa. Ukifahamu pia hili ya kwamba hata kama hali yako imekufikisha mwisho, hata kama unaona tabia zako ni kama sio sahihi, nataka nikwambie hivi ya kwamba our God is a God of a second chance. Bwana anaenda kukushughulikia kwa njia ya ajabu. Wewe amini Bwana pasipo kuuliza maswali, na Bwana anaenda kukubariki, Bwana anaenda kukuongoza na anaenda kukupigania katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ni ombi langu uamini tu ya kwamba Bwana anaenda kushughulikia hali yako. Iwapo ni ngumu, iwapo ni rahisi, iwapo watu wote wamekutoka, lakini amini Bwana anaenda kushughulika. Kufikia hapo, Mungu akubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninalitukuza jina lako tena Bwana kwa ajili ya wasaa kama huu. Asante kwa neno lako ambalo Bwana umeweza kulituma. Tunaomba ya kwamba ukaweze kutusaidia tukaweze kuenenda katika njia ya imani. Bwana, tukaweze kujengeka katika imani ya neno lako, na zaidi Bwana tukaweze kutupa ufahamu ya yale makuu ambayo unakusudia juu ya maisha yetu. Zidi kutubariki, zidi kutuongoza na uzidi kutuongoza katika njia za haki kwa utukufu na heshima ya jina lako. Ubarikiwe, ushukuriwe milele, maana tuomba kwa njia ya Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, nataka nikushukuru kwa ajili ya kipindi chako ambacho umekuwa pamoja nami. Naitwa Mchungaji Ken Rono, mchungaji mwangalizi wa makanisa za UPEC sehemu ya South Wareng kule Kesses, nikiwa mchungaji wa kanisa la Sinendet, kanisa la Chebaiwa, kanisa la Momoniat, tukiusaidiana pia na wachungaji wengine katika makanisa ya Sambul, Sigilai, Chepkoya pamoja na Chebarus. Mungu awabariki, nikiomba ya kwamba tuzidi kwenda pamoja. Nambari yangu ya simu ni 0727 863 866, 0727 863 866. God bless you na uwe na wakati mwema.